Big fish in a small pond. Big fish in a small pond. Ngoja nikupe hadithi fupi. Watafiti walifanya utafiti katika samaki aina ya shark, yani papa. Walichukua papa wawili, mmoja wakamweka katika swimming pool, lakini mwingine wakamweka baharini, yani katika sea, na wakawapatia nafasi sawa ya kukua. Walikuwa hawa wana umri sawa. Baada ya miaka 5, yule samaki ambaye aliwekwa katika bahari alikuwa mara 12 zaidi ya huyu ambaye yuko katika swimming, na alionekana ana nguvu zaidi. Hii ndiyo maana halisi ya big fish in a small ponds. Unavyokuwa katika mazingira ambayo hayakupatii nafasi ya kukua, unaonekana mdogo. Inawezekana uwezo wako ni mkubwa sana, au unaweza ukafanya vitu vingi katika haya maisha, lakini kwa sababu umeendelea kukaa katika ajira na unafungiwa kwa siku, maanake hauoneshi ukuu wako. Au umeamua kukaa katika mahusiano ambayo hauoni kokote kule anakupeleka, au upo katika biashara ambayo unaifanya kwa muda mwingi sana sasa hivi, lakini inakupatia pesa za kawaida, au huoni maisha yako yakibadilika sana. Yaani maisha yako yako vile vile. Maanake wewe ni papa mkubwa ambaye upo katika chombo kidogo, hauwezi kukua sana. Matajiri ni watu ambao wanakuwa na nafasi ya kuchukua hatua, ya kufanya makosa na kujaribu vitu vingi vingi. Unavyoweza kufanya vitu tofauti tofauti bila uoga, bila ya hofu. Hii inakupatia nafasi ya kukua zaidi. Nikiongelea ukuaji hapa sasa, siongelea ukuaji wa papa wa mwili, naongelea ukuaji wa akili. Akili yako inavyozidi kukua ndivyo mafanikio yanakuwa, au mafanikio yanakufuata. Mafanikio hayawezi kumfuata mtu mdogo. Kuna usemi unasema kwamba pesa zote ambazo ziko duniani zikigaiwa kwa watu sawa sawa, wale ambao walikuwa matajiri kabla watakuwa matajiri baada ya miaka 5 baadaye, kwa sababu utajiri haupo katika mali, upo katika akili ya mtu, namna anavyofikiria. Kwa hiyo unahitaji vitu vingi sana kutengeneza mtazamo halisi wa mafanikio. Mimi nawasaidia watu kuanzisha biashara na kugundua uwezo ambao uko ndani yao. Unaweza ukanipigia simu, namba yangu iko bio, kwa ajili ya taarifa zaidi. Karibu.